Ndema ghetto.
Yaani kuna tabia tu za kichokora. Like, how do you steal food?
Chakula ilikuwa gani?
I understand, like, mafuta lita 5 imeenda na
Lakini pia jichunguze.
Asuli.
Imagine chali yako ameenda kutafuta side chick anaiba mafuta na chakula.
kwanza ni last born. You know last born
Uliteswa na last born. Yo.
Na wewe ni wangapi kwenyu?
First born.
Ah! You are a disgrace to our.
I'm disappointed.
Hey, I'm disappointed in you.
Lakini sasa hata nikiweza muona, naweza muofa pesa asiwahi ambia mtu tunajuana.
So siku moja nikapata kuna zile conversations za kutaka kurudiana.
Aha.
Hata nakaulizwa, no kijana unaonanga mkipost na yeye ni nani?
Ndugu yangu.
Hiyo ndio siku ya kwanza niliitwa nobody na ili hit.
Nini?
Nikiwa pale shule nilikuwa kijana loyal. Nilikuwa lover boy.
Leo na una date classmate.
Yaani pale kwa mapenzi nilikuwa napeana roho, napeana akili, naingiza matako na kasusu pamoja.
Kasusu. Ushanyimwa.
Eh?
Ushanyimwa. Area kuomba, nimekuomba vizuri ukiwa kwako umekataa. Kuna hiyo. Kuna ingine umekuja kwangu. Tumekadol vizuri. Kila mtu ametoana kila kitu. Unangojea nivae, unaniambia una moods.
Ulinyima ukiona CD.
Man. Hey.
Hapana, no, that is bad. That is bad. Like,
Haibo wadau wadaure.
Swali ni moja. Uko ready? Uko wapi? Mood ni gani? Na kama ndo una join, hii ndo base ya kuleta hizo vibes juu as always, story ni yetu, wewe unasikiza tu, no pressure. I go by the name DirectorStarnlee, the visual genius.
And I go by the name Mr. Trippy, the only man who treats class and style in Africa. Ukipenda unaweza niita the Kenyan Antidote. Na karibu ndani ya The Chatpod where good vibes ndo focus yetu. So sit back, relax, na kama hujapiga subscription, piga sub tukisonga. And of course, haibo.
Haibo, haibo. Wagwan beautiful people, I go by the name Mr. Trippy, the only man who treats the class and style in Africa. Ukipenda niite the Kenyan Antidote. And welcome to episode.
21.
Upande ule niko na nyang'au yetu, kijana ya mapaka, Director Stanley. Alafu tena hapa tuko na mrembo. Yaani siku hizi na bless.
Ngoja hata before uendelee sana. Today guys, I am privileged. Mimi nasemanga nini?
Kuna privilege uko nayo, wacha ujinga.
Wewe ng'ombe. Umeishi kusema siletangi dem kwa nini ati sitembeangi na wasichana.
Si dem yako amtembeangi na hata hakujui vizuri.
Si umuulize. Mbona hujamuuliza?
Unamjua vizuri?
kutoka kitambo.
Oh.
Thank you.
Leo at least. Eh? Au ndio watu confirmia huyu leo. Yaani leo mambo yako ya paka tunaekewa hivi.
Sawa.
Eh. Mambo bibi girl.
Poa sana.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Kidogo unakaa uko off na sisi tuko on.
Niko on.
Uko on?
Yeah.
Ka? Uko on ka? Ah, huyu hayuko on basi.
Uko on.
Huyu hayuko on. Kama hajui ako on kama nini?
Mnasema mi sijui hiyo sehemu inaendanga aje.
Ah, si tuko on kama maumbwa.
Kai, na mimi niko on kama nini?
Pussy.
Eh. Okay, tuendelee.
Very nice. Aha. Tuambie unaitwa nani? Mimi sikujui.
Okay, I go by the name Becky, and I'm a model.
Eh. Uh-huh.
Yeah, and I'm so privileged to be amongst you today.
Yaani Mungu nimeishi nikikuomba maisha yangu yote uniletee model. Na hii episode isifikie shi. Nimeishi kukuombea uniletee model, leo amefika.
Usinigonge.
Nini?
Usinigonge.
Hakuna kitu unagongea ndugu yangu.
Usinigonge.
Acha kukuwa na nini of expectations. Una nini sana? Una nini sana? Acha kukuwa tu na of expectations.
Ana nini? Ana nini nini?
Anajigonga kifua sana na ni kitu anajua haiko.
Sijajigonga. Sijajigonga. Mbona sema umeletewa? Na sio umeletewa.
Basi mmeishi na yeye miaka ngapi?
Ah. So
So huo.
From 2020?
2023 3 ni karibu 22.
2023, 22, 22.
Ah, mimi hata nafikiria ni from childhood.
Ah, kalongolongo.
Na ile shenzi yangu tumekuwa nayo for 20 years kutoka alikuwa kwa tumbo ya mama yake, kinyangarika ya mtoto.
Hata ako na ID.
Nani? Labda tumuulize yeye, sijui.
Alafu shenzi.
But anyway, leo nikikuja nimekaa nikafikiria.
Kila siku lazima ukae.
Kukaa na kanga na nafikiria sana. Juu mimi nisipofikiria hapa tutapotea. Juu hapa kuna mtu mwingine anafikirianga kama mimi. Maisha yangu imekuwa ikienda sambamba until nikaanza kuingiza wasichana kwa maisha yangu.
Until kama she. Well.
Hiyo ni kesi tofauti. Tukianza kuingiza kesi ya
Ah, ama kuna wasichana na kuna she.
shi ni mwendawazimu kivyake.
Tuachane na yeye tu.
Alafu kuna wasichana sasa. Ah. Nikupata.
Na pia venye naona unataka nika unataka niachwe.
Mbona?
Anyway, wacha mambo ya shika kabisa. Nimechunguza nikaona maisha yangu kulingana venye inaenda. Anyway, kabla maisha iende sana, mtu yote ako nyumbani. Mother's Day ilipita.
Buda.
Ilipita.
Yeah, ilikuwa ile Sunday ingine.
Lakini Mother's Day itawahi isha.
Hii inakuanga daily.
Eh?
Inakuanga daily.
Any day is Mother's Day.
Eh.
The same way every day can be Girlfriend's Day, any day can be Valentine's. So any day can be Father's Day, lakini pia baba tukumbukangu.
Eh. Unakuanga nayo kwani?
Nashangaanga pia. Anyway, unaweza kuja hapa.
Once in a blue moon.
Wewe huku Nairobi unaishi tu maisha mzuri. Sherehe unachapa vizuri. Vilabu unajua zote za Nairobi. Matako umeguza zote.
Kili kwako.
Pesa unapea kila mtu, lakini pale mama yako anaishi ni kama orphan.
Hey.
Anaishi ni kama hana familia.
Mama yatima.
Mama yako anakaa ni kama mtu amepigwa na maisha. Nyumba yake hata ukiingia, huku kwako unakalia sofa set recliners. Kule mamako anakalia ile kiti ya skeleton bado. Ndugu yangu, kuja hapa iHome Furniture. Ingia tu hapa, tembea. Mchagulie viti. Kaa ni kitanda. Yaani mamako kwa miaka 70 lakini anaamka anasikia ni kama mtu ametoka mjengo. Amefinywa na mbao hata hujui kama ni wrinkles ako nazo ama ni mbao imemfinya.
Kwani kuna mrefu yako amefanya hivyo? Umeumwa?
To whom it may concern.
You are hurt.
To whom it may concern. Kuja tu hapa iHome Furnitures, chagua kama ni sofa set, kitanda. Pia ukuta, wachana mambo ya kuanika success card kwa nyumba.
Dining set.
Kujia wall portraits hapa iHome Furniture. Wako located hapa Cabanas kwa stage, mahali panaitwa Corona Park.
Corona Park.
Customer service hapa top notch.
Kishua.
Watu wanakuserve hapa ndani pia ni watu wako skilled. Transport pia iko.
Check.
After service pia iko.
Check.
So tumesema watu wakuja hapa iHome Furniture, chagueni viti, kama ni dressing tables. Yes. Yes. Sasa turudi kwa maisha yangu. Wasichana wananiharibu. Kitambo nilikuwa nadhania mimi naharibu wasichana, lakini sasa nimeona ni wao wananiharibu.
Umepatiwa kaswende, wanakumalizia pesa, clarify.
Hiyo nao akinipea sitawaambia.
Clarify.
Hiyo akinipea sitawaambia. Lakini wasichana wananiharibu.
Wakikupea utawafanyia nini kama utawaambia?
Nini?
Kaswende.
Kaswende?
Umesema utawaambia.
Baada sijui mbona inakuanga hivyo juu. Okay, sijui ishai kupata, ishai kuhapenia?
Nini hiyo? Kupata kaswende?
Eh. Okay, si kaswende.
Sijawahi pata.
Kaswende ni hizo za ndani ndani. Hizi za juu juu.
Hizo ni za professionals.
Hizi za juu.
Za juu juu bado sijapata pia.
Hujaipata? Basi sijui mbona inakuanga hard boy akipata ni ngumu kwenda kuambia dem.
Unajua mimi sipimii kila mtu. Sijui anaogopa.
I am a victim. Okay, mimi ni victim ama ni survivor?
Wewe kama kijana ukipata ugonjwa ndio uambie msichana, wewe ndio utageuzia.
Eh.
Unajua msichana atakwambia wewe nilienda public toilet, nikagonjeka,
Yeah.
Blah blah blah.
sijui panty, sijui nini.
Blah blah blah.
Wewe utaambiwa tu ulikuwa na msichana mwingine na hutafanya kitu.
So we choose silence over drama.
Wacha tu nikunywe dawa. Ndio maana ni rahisi sana mwanaume kuambukiza msichana, lakini msichana ni ngumu sana kuambukiza kama mwanaume. Juu hata kuja kuambia. Hata ni yake tunaona. Unajua msichana utaona.
Lema anaweza kuambia.
Si lazima akuambie. Si pia unaona.
Unaweza ambia, unaweza niambia?
Si utaona.
Ukiwa tu pia pale harakati ya kumpea mambo yake ya CJ nini nini.
Uonangi.
Wewe ndio uonangi juu utakangi kuona.
Utaona.
Kaswende, kuna kaswende, kaswende utaona.
Ya dem.
Ehe.
Okay, mlisema tuseme kila kitu. Utaedit hapo.
Hakuna kitu ana edit.
Ya dem.
We toa kila kitu. Hata ukitaka kutoa nguo toa. Nakupea ruhusa.
Dem akiwa na infection inatoanga harufu, so it's easy. Unaona nikiwa nimekaa hapa na niko na infection. Venye nimecross hivi miguu. If I do like this, like itaanza. Mtasikia. So like, lakini unajua kuna watu wengine sijui kama like it's like they are not exposed. There is this anonymous confessions ilikuwa inatembea tembea mtandaoni. I came across it. Ilikuwa inasema ati bibi wake anapenda ati venye yako creamy. Little does he know the girl has that kaswende and ndio inatoa that.
Yo we.
Yeah.
Yaani mimi nalamba hii kitu na skills na bidii, kumbe na ni infection na nateremsha.
Inakuanga ngumu bedhe ya demu hujificha. Ngoja, ukiweza kuwa Ukiweza kuwa nayo alafu uoge alafu kuje mechi the same time.
Kwanza date kina nani? Utajua.
Unaisikia?
Infection utajua tu.
Eh,
Hajaosha huko ndani, hajasugua huko ndani.
Unaosha nayo ndani.
hufai kuosha huko ndani.
Haiwezi, si ndio? Kwa hivyo utajua tu.
Haufai. It's not healthy.
Ndio nakwambia huwezi jua.
It's not healthy.
Ni nini?
But utajua tu, utajua tu.
Reason kama mtu mzima.
Hey.
Ujue pale hapafai kupata hata sabuni. Acha nikufunze wewe.
But
I know that one I know.
these days kuna hizi vitu zimekuja, sijui ati boric acid, I don't know what that you wash inside, I don't know.
Have you tried?
No, I've not tried.
Can you try?
Mi sijui.
Tukiwa tu hapo kwa kuosha. Pia wasichana, mkiwa pale mwisho wa mwezi ama we ni mgonjwa, tupende maji. Tupende maji. Mi nimechoka, nimeenda tu concert yangu ya Ruga. Niko tu pale nataka kukula muziki vizuri, naanza kusikia harufu ya vitu ambazo sipendi.
Sasa hiyo ni ugonjwa.
Hiyo ni kumaanisha amekaa sana before change hiyo kitu mlikuwa mnaongelelea huko.
Pia kuoga. Tumekaa tu hapa vizuri, tunaongea tu, tunaanza kugongwa na harufu.
But these days wasichana waliacha kutumia pads.
Mnatumia nini?
These days we use menstrual cups, we use tampons. Yeah.
Okay, tampon unaelewa, lakini hapa kwa cup.
Hapo kwa cup.
Yeah.
Hapo kwa cup.
Short. Ngoja inakaanga aje in the first place?
Ngoja, hapo kwa short ni unapiga ama?
Kana inakaa kaka kitu, but it's silicone, like you insert it.
Wewe nyamaza.
Niko na maswali mengi. Maswali ninayo mengi. Kwa hali ya kawaida tunajua kitu kiingia pale kuna pressure. Je, hizi vitu zikiingia kuna pressure?
No, no. Like if you're wearing a tampon, you will be, for the first times, you will be uncomfortable. The same case applies to
Ile uncomfortable ya sisikii poa ama ile ya kuturn on.
Uncomfortable, like you don't feel, yeah,
Uncomfortable ni uncomfortable, acha mambo ya tano wewe.
Inaweza kuwa ni virgin.
no. Like alafu pia I've not tried menstrual cups, but kanakaa, unaona venye kikombe iko hapa chini? It's like this, then it's silicone, like unakakunja hivi, alafu you insert it.
Sasa kitu hiyo kitu imejaa.
Yeah, imejawa.
Hiyo kitu anapeleka wapi?
Unamwaga alafu unaosha.
Eh.
Yeah. You don't dispose a menstrual cup.
Another reason why you should not drink on anything.
Hao ndio wasichana kama ukiwakasirisha wanakuja wanakukaangia hizo vitu. Ogopa. Kama msichana wako anatumia hizo vitu, usiwahi mkasirisha.
Dear men, kama mwenzako kuna wine, tafadhali.
Usicheat.
Wine, Ribena, hizo vitu za red red achana nazo.
Why?
Kulingana venye huyu kijana anaongeanga, ni kama ndio maana kutembeangi na wasichana siku hizi.
Wewe nyamaza. Eh! Okay, mimi nilikuwa najua ni ya kudispose. Hiyo part ya kuosha unatumia tena.
Hiyo nimesikia.
Unatumia tena?
Yeah, unaosha, then you store it for another season of crossing the Red Sea.
Wow.
Oh. Oh. Demu yangu asitumie vitu zingine. Wacha tu atumie zile vitu ambazo tumezoea. Unasikia? Asitumie vitu zingine.
Kwa nini?
Ngoja, ndio nilikuwa nimeambiwa kuna different sizes. So pia kuna different size.
Yeah. Nini?
Hiyo kikombe.
Yeah.
Na hiyo ingia kwa ndani izame.
Mm-mm.
Eh.
Na mtu akiweka size yenye ni ndogo kumuliko. Sinaweza ingia ikatalie huko ndani.
Itamwagika chote.
Sinaweza ingia pia imeze.
Unajua je imejaa?
So you'll go and check.
Kiko liko na gauge.
Mko na kazi wasichana. Mko na kazi.
Inakaa red gauge.
So kila saa unakimbia choo kuangalia kama imejaa.
Not like every time. So give yourself like 1 hour.
Oh. So the same way una change pad, unaenda unaimwaga, unaosha, unairudisha.
Yeah.
The same time.
But cup unaweza kaa nayo a whole day na huwezi, like you can't like embarrass yourself venye nani pia amesema.
Imekosa.
Hiyo haiwezi kuembarrass.
Well, okay.
Every day is a learning day.
Niko hapa nijue vitu. Tuachane na hizo vitu hata. Kuna hizi vitu zinaitwa toxic relationships.
Mhm.
Watu kunja wanateseka na hizi vitu na hawataki kuitikia.
Lakini niko happy.
Kwa toxic relationship.
Niko happy. Juu kinyesho wetu waliachana, at least now she is happy.
Hiyo ni walikuambia wameachana. Wewe uliona wameachana?
Bora ako happy.
Turudi kwa toxic relationship, tuachane na Kinesha na kijana wake.
Sasa ako happy.
Oh, speaking of okay.
Ah, umeona? Nice one.
So So kuna hizi vitu zinaitwa toxic relationships. Watu wanateseka huko nje. Mi ni victim wa toxic relationship.
Endelea.
Wachana story yangu.
Ah, hata mimi niko na yangu.
Very nice. Ushaikuwa kwa toxic relationship?
Yeah.
Well, ile tuko na chai kwa wingi.
Wewe ndio ulikuwa toxic kama yeye?
Yeye. Na huwezi kuwa ulikuwa, wewe ni toxic.
Ah, okay. That's mine. Ah.
Ninakaa kama ni mimi nilikuwa toxic ama
Unaweza kuwa ni wewe toxic, si ati ulikuwa.
Eh.
ni
Ukishaanza kuwa toxic kwa relationship, si ati unakuanga.
Hakunanga kuacha.
Hiyo ni habit. Hiyo ni wewe.
Okay, yangu iko level ingine, but hey, yangu
Tupe hiyo level.
okay, yangu mi hadi tulikuwa, hey, hapana.
Mnapigana.
Eh,
Eh. WWE.
Mnapigana mangumi na mateke.
tulikuwa tunapigana.
Eh. Yokozuna.
Hadi wewe unapigana.
Kwani utapiga ukae?
Eh.
Here.
Sophie and Bambi.
Ah, huyu hata si Sophie na Bambi.
You see Sophie.
Huyu ni mbaya huyu. Huyu ni Conjestina.
Eh.
Huyu muogope huyu. Huyu atakumaliza.
Okay, ulikuwa unataka na bruises?
No, I never got one.
She the toxic one.
Hakuna mtu alipata.
Nani alikuwa anashinda hizi vita? Ni swali tu tunauliza tujue. Nani alikuwa anashinda hizi vita?
Hakuna mtu alikuwa anashinda. Tulikuwa tunajipata we are arguing over a small thing.
Inatoka draw. Eh. Mnapigana.
Tunapata tumepigana.
Mechi.
Me I usually walk out. I know, like, I've been taught how to approach and solve an issue.
Ah.
You know, like I've studied criminology, so like I've been taught.
Yowe! Vitu zinaendelea kuwa worse hapa ndani.
Eh.
Criminology.
Yeah.
So ulikuwa paka kwa DCI.
Yeah. But mine, I wanted to inaitangwaje, specialize in the forensic.
Maisha ni mbaya. From criminology to modeling.
Kwa hivyo nikicheat tu kidogo tu hivi mnanikosa.
Wacha mambo na kucheat, si dem yako. From criminology to modeling.
Damn. Eh, hold on kwanza. Kwa hapo kwa kupigana. Una walk out alafu
So now walk out to, like me, I used to leave him, naenda na huko like alafu na come baadaye.
mechi ni nini? Niko sawa.
Hapana.
Kukaa nao utakaa mtu juu kuna makeup sex.
Eh. Lazima utakaa.
Hapana, mi like mi nikisha like unajua mine, we were staying together. We were staying together and like I didn't have somewhere kutoka hapo niende. So I was staying juu I don't have an option.
Hakuna options.
Yeah, nilikuwa nakaa hapo nikijipea time nikipanga formation kwenye nitaenda siku kwenye nitatoka. Siku kwenye nimeona wameenda kazi asubuhi, nilipanga nikaitisha nduthi nipeleke kwetu. Nikaenda. Like I saved, nilisave save tumia tumia nini nini hadi ikafika 2K. Venye zilifika I knew today is the D-Day, I'm going.
Kwani ulikuwa mbaya aje? Ulikuwa save to me.
Hata waliona nimefanya nywele blow dry, wakaona hapa kuna kitu.
Hadi blow dry bado ni news.
Ilikuwa issue kuona nimefanya blow dry.
How old was the guy?
Ulikuwa umeolewa wapi huku?
Githunguri.
Ah.
Ah. Ndio maana. No wonder.
Ladies, even if you are going to the place you want to
Choose the places you are getting married at.
Na kwanza ni last born.
be beaten in.
You know last born
Uliteswa na last born. Yo.
Na wewe ni wangapi kwenye?
First born.
Ah. You are a disgrace to our...
I'm disappointed.
Hey, I'm disappointed in you.
From the board of firstborns, we are disappointed.
Hey.
We are very disappointed.
Unakaliwa na Ngoja.
Last born.
Alikuwa old ama alikuwa young?
Older.
Was he learned?
Imagine, no, even
Alikuwa anafanya kazi gani?
null and void.
Nimeamka asubuhi nimevaa gumboot. Twende.
Leo nimeamka nimevaa suti.
Eh, tui.
Kesho na kinyasa yangu. Bora tu natoka kwa nyumba.
Bora tu ametoka.
Oh, nimeunderstand. Kwa hivyo akienda salon, kuna mtu anamgongea. According to him.
Lakini pia tukidate, angalia pia kwenye una date.
Hey man.
Juu sasa pia kuteseka ingine tunaona ni ulikuwa unataka.
Imagine mimi mine nimesema it was a different case. Juu my mom was also in a toxic relationship na hiyo ndio ilifanya I found myself where I found myself.
Ah, I understand. Nimempata?
Niko na dakika lakini sitaki kuongea, nitapigwa risasi.
Nimempata.
Nitapigwa risasi. Wazazi wangu walinikataza kuongea maneno ya ujinga.
Ulikaa how long?
3 months.
Kwa hiyo relationship.
Yeah.
So mlidate for 3 months.
Ah, hiyo ni ujinga tu. Relationship ya 3 months tuseme mlikuwa nini?
Aya, ngoja, walikuwa wamedate before. Mlikuwa mmedate before.
Tulikuwa tumedate before, tukaachana, mambo ikafanyika, nikamutafuta, hata nikijuanga tu ni toxic, nilijua tu ni yeye atanisaidia.
Uka move in. Mkarudiana. Nilikwambia.
Ni ngono tu.
Nilikuambia mambo ya ex mwachane nayo.
Ex nini?
Ex.
No, I knew he was the only one who will help, mwenye atanisaidia. Juu hata mwenye nilikuwa nina date, I knew hatanisaidia.
Okay.
Lakini ni ulikuwa na date hiyo time ukitafuta usaidizi?
Hiyo usaidizi ni gani?
Okay, ulikuwa shida gani?
Ah, hiyo siwezi sema, hiyo siwezi sema hapa.
Okay.
Eh, nilijua tu ni yeye atanisaidia and he accepted to help me.
Sasa ilibidi mumeachana, wewe mlikuwa mna date.
Eh,
Well, maisha ni yako. Mapenzi hata ni yako, roho ilikuwa yako, au watu walikuwa tu wako, hatuwezi shindania na wao sisi.
So, okay, so in total mlikuwa mdate for how long? Mkiaccumulate hizo zote mpaka kuachana na kurudiana.
Hadi hiyo break. Hiyo hata si kuacha, hiyo ni break.
Ah, hiyo ni break.
Like break ilikuwa like tuseme 2 months. Like it was this serious, like hatujaongea for like some months. I just gave him a call, nikamwambia it is this and this, kumeenda nini na nini. Will you help me? Like he just pull up. Ali pull up too.
So ilikuwa ni situation from home.
No,
Well,
he pulled up.
Well, based on my education and my expertise, vitu ambazo nimefunzwa na ulimwengu na shule, hakuwa na pesa. Alikuwa null and void kikazi.
ushaheal.
Hmm?
Alikuwa
Ushaheal.
Mi nisha heal.
How long?
huyu ameheal, wewe achana,
It's
Wewe nyamaza.
acha kurudisha vidonda.
been 3 years now.
Ah, hiyo umeheal. Miaka 3.
Lakini tu agree kati yao wawili kuna mmoja alikuwa anapeana hii kitu vizuri.
Lakini sasa hata nikiweza muona, naweza muofa pesa asiwahi ambia mtu tunajuana. Sahii nikiweza muona naweza unataka amount gani usiwahi ambia mtu tunajuana mimi.
Yenyewe alikuwa mbaya. Ako mbaya. Huyu ako mbaya.
Hey, alikuwa na sura.
Huyu ako mbaya.
Eh,
Pesa.
Pesa ndio issue.
Ah, by the way, so uko na sura lakini unavaa gumboot. Kidogo. Ulikuwa na hii nini? Like the,
there.
what do I say? This.
Alikuwa brown skin.
Chihuahua.
Kwa hivyo tuseme ni kama KRG hajaomoka.
Yeah.
Hajaomoka.
Ah, hiyo nimeelewa sasa.
Hey.
Now to my story of a toxic relationship. Yangu ilikuanga shule.
Hey.
Yaani pale ndani
Leo tuna faint eh.
ilikuanga breakups after every ni campus.
Campus, high school, primary.
Wacha kunirudisha high school primary, hiyo ni utoto. Pale
Unaweza aje kudate mtu? Kwanza ulikuwa unamdate mkiwa shule moja?
class moja hata.
I am with you. Tuendelee.
Now ule msichana tulikuwa tumependana, yani tulikuwa tumependana na ule msichana.
Eh.
Sasa naona kuna trend fulani pale TikTok wanasema shetani ni nickname. Jina ni karibu nimweke pale lakini nikaona nitaban. So
Ilikuwa approach ya nani?
approach ya kukatiana. Okay, fair enough. Sijaikatia msichana, sijaikatiwa.
Eh.
Tunajipatanga tu tumeanza kudate automatically.
Eh. Kalongolongoni ni nini shwa?
Tunaanzanga tu hapo urafiki, tunajikuta tumekuwa best friends.
Eh.
Kidogo kidogo ndio hiyo relationship, kidogo kidogo tena tume break up.
Chugui. Tuendelee.
Ule msichana tulikuwa tuna date.
Mhm.
Tulidate miaka 3. Kwa hizi miaka 3
Ah.
kila mwaka tulikuwa tunaenda commercial break ya miezi kama 3.
I get you. Eh.
Lakini kwa hizi miezi kama 3, okay, tutaachana Monday, Tuesday atakuja tuchape hii kitu vizuri. Then kutoka hapo tunyamaziana wiki moja, lakini bado hatujarudiana.
Ah.
Atarudi tena mechi tena kama kawaida, ama mimi niende kwake.
Mechi. Eh. Turudie. Tuko break bado.
Tuende break tena. Then after 2 months tunaambiana, by the way, nimekusamehea, turudiane sasa.
Turudiane kutu nini nini. Eh.
Then tunarudi back to the cycle.
Na kaka. Eh.
So siku moja ni okay, tena tukiwa na ule msichana hatukuwa tunafichana simu. Password.
Mistake number 1.
Nee.
Eh.
So siku moja mimi nikajifanya DCI. Nikajifanya DCI, nikasema acha niangalie simu ya msichana.
Msichana.
Nikafungua simu nikaingia pale WhatsApp. Kuna huyu ex wake walikuwa wanaongeanga, lakini alikuwa ananiambia this is nothing.
Just a friend.
Ni ile tu tunaongea tu.
Eh. Ni nonsense tu.
Hata tuongeangi sana.
Eh.
So siku moja nikapata kuna zile conversations za kutaka kurudiana.
Aha.
Hata nakaulizwa, no kijana unaonanga mkipost na yeye ni nani?
Ndugu yangu.
Hiyo ndio siku ya kwanza niliitwa nobody na ili hit.
Wa.
Alimwambia tu he's just a nobody.
Eh.
Ushasikia mwili mzima baridi?
Eh.
Alafu
Saizi unafuatilia conversation yao.
Ni ng'ombe tu. Eh.
ilifika mahali nikatetemeka tu mkono mzima, nikaachana tu na simu yake juu sasa singeendelea. Alafu sasa nikimuuliza yeye ananiambia hapo hakuna kitu. Hiyo hata hatuwezi kuwa na kitu. Okay, me as a loving Trippy, kijana ambaye anapendana sana.
It's okay.
Okay, ni sawa basi.
I understand.
Na tukamaliza hiyo kitu na tukarudi tena tukapeana tena vizuri tena sana.
Oh yes.
Hii siku nyingine tena tukaamka, akaniambia mi mahali imefika. I don't see this happening anymore.
Mbona jitoe kidogo.
Tuka break up tena mwaka mzima.
Eh.
Hey.
Tukarudiana tena.
Hi.
Na ngoja mpigane eh.
Hatujaipigana.
Sasa mbona ilikuwa toxic?
Lakini matusi tulikuwa tunarushiana pale. Na hizi breakups za kishenzi na cheating. Okay, mimi sikuwahi cheat lakini nilicheatiwa.
Eh. Eh. Hebu fikiria, obvious hakuwezi kosa. Hizo ndio una load.
Nimekosa. Sikuwahi cheat.
Scroll.
Sikuwahi cheat.
Scroll.
Nime scroll.
Hakuna.
Sikuwahi.
Hata shorts shorts ni nini?
Nikiwa pale shule nilikuwa kijana loyal. Nilikuwa lover boy.
Leo na una date classmate.
Yaani pale kwa mapenzi nilikuwa napeana roho, napeana akili, naingiza matako na kasusu pamoja.
Kasusu.
Yaani pale mimi nilikuwa napendana na kila kitu yangu.
Eh.
Hadi ekonomi yenye tu sina. Lakini tu huo msichana tu mahali huko juu najua unajijua. Shetani akulambe matako na kichwa.
Okay, alifanya nini? Ndio muachane.
Na akupige kadi. Ilifika tu mahali.
Shetani sasa yako busy anatafuta rent.
Nani?
Shetani.
Ako busy anataka?
Anatafuta rent.
Ilifika tu mahali tukaachana tu.
Eh. Nani aliacha mwingine?
Hatujui hata.
Be frank. For once, be frank.
I'm trippy, I can't be frank.
Be frank for once.
Hatujui nani aliachana hata. Tulikutana tu siku moja tu, sasa tuongei. Tumeblokiana sisi wote. Okay, mimi niliblokiwa kwanza.
Shit.
Okay.
Nitalia.
So ndio ilikuwa toxic kwako?
Lakini mapenzi ni mbaya.
Hiyo kitu ya kurudiana ni toxic.
Hakuna kitu mbaya kaa hiyo. Hii kitu mnakosana tu. Kila saa mnakosana tu ovyo ovyo. Mnabishana, mnatusiana, mnaachana, mnaenda. Mko break lakini yeye anaenda kupatana na watu wake, lakini bado mtakuja mpeane mechi ni kwa watu wana date. Hata heri mpigane.
Hey.
Heri tu mpigane hii kitu iishe hapa once.
Sangu itaitwa nini? Hata yangu ilikuwa tu ya miaka 3 on and off.
Wewe yako ilikuwa World War 3.
Ah, hajai pigana. Hata hiyo matusi yenye unasema hakujai kuwa na matusi.
Nyinyi yenyewe basi.
No, I'm shocked. Hey.
Unashukiwa na nini sasa?
Okay, nasemanga heri kuchezwa bila kujua. Ngoja. Heri kuchezwa bila kujua ama kuchezwa ukijua?
Heri mimi unicheze nikijua na ninajua uko na nani.
Utajam.
Like,
So tukidate nikuwe na kucheat, wataka kujua mwenye tunacheat na yeye.
si nitachunguza tu nijue.
Alafu ukishajua.
Si nitajua tu.
Sasa unaona unataka kuwa DCI, alafu tena utakuja kutulilia oh.
Eh.
Ah ah. Hapana. Mimi juzi nimepewa simu ni watch nayo movie.
Kijana utaogopa. Eh.
Juzi.
Eh.
Ni watch nayo movie. Nimeingia anakuanga anatoanga WhatsApp zisiingie message. Nikaenda SMS. Hey, kumbe huko ndio mambo imechachia.
Watu wame upgrade.
Anakucheat na SMS.
Watu wame upgrade. Hey. Hey.
Anajua tu WhatsApp is the go to go
I love that guy.
Na anatumia line ya Safaricom.
for.
Hey.
Anajua it's the way to.
Huyo mtu ameinvest kucheat. Unaimagine kutuma messages na line ya Safaricom na hanunui SMS.
Brotherhood is proud of you. Hey.
Ehe.
Hapo ndio mambo iko. We, can I send you this amount we talk? Kai, hey, kaifafa.
Okay, nani anatuma?
Hadi ako na amount ya kutalk.
Ah?
The guy is tumarin.
Anauliza ati can I send this amount we talk?
How much was it? Tushtue?
Tuambie amount.
Hapana, hapo hatutaji.
Iko na nini?
Na hiyo amount
Eh?
Iko
kulingana na ukiangalia ashaitumia amount kama hiyo na wewe.
na wewe?
Eh.
Oh.
Oh.
Then he's a dedicated man. Huyu ako ready to invest in side chick and main chick.
Ako na pesa basi. He's loaded.
Lakini ukiangalia kwa hiyo relationship wewe ndio main chick.
Yeah.
Nauliza tu.
Yeah.
Uko sure?
Uko sure?
Ninajua hata side chick ya baba yake. Ninajua.
Unataka kuharibu ndoa za wazee wenyewe.
Okay, who is this guy?
Just a guy down this road.
Like ni msee ako fiti.
Yeah.
Kama hadi wazazi wake wako na, ukisikia mtu babake ako na side chick na yeye anajua.
Na anajua.
Kwanza baba ako na side chick, hiyo ni kumaanisha familia si mbaya.
Okay, what's your chick si wewe?
Azizi.
It's also an option.
No, me and my guy, we know the dad's side chick.
Hata mimi siwezi jump.
Hata ni alinionyesha. We know.
Okay, mama yake ako uhai.
No.
Unajua ile siku mimi nitasikia babangu ako na side chick, nitajua familia yetu sisi ni matajiri.
If the mom was there ningejitolea kuwa Ben 10. Hii family of cheaters.
Oh, mama hayuko.
Oh, loss.
Ah, huyo si side chick basi.
But there, huyo ni mama ya boy.
Kijana tu itikie kuitwa huyo stepmother.
Hamuite tu. Ni mrembo.
Namuonanga tu usiku.
Unamwona ngapi?
Okay.
Hey. Okay, usiku mnaonana wapi?
Ukishaanza kuona usiku jua si mzuri. Jua mambo yako haiko sambamba.
So je, muona vizuri?
Yeah, si muona vizuri.
Giza giza tu.
Yeah. Alafu asubuhi anatokanga mapema
Hii time uko wapi?
kwa bed.
Wapi? Kwa boy.
Sasa naambiwa tu walishaenda.
So wewe na side chick ya babake mnalala.
Mnaishi compound moja na wazazi wake?
Compound ama nyumba, mansion, si ni mansion.
Okay, niulize sasa tu, sina ubaya. Tu. Okay. Huyu kijana ako na auntie.
Sijui waona.
Hebu muulize.
But wako.
Wako?
Wako. Ni matajiri.
Yeah.
Haezi kosa.
Sasa okay. Wako single.
Hapo sijui, pengine nikuulizie.
Unaweza niulizia tu mmoja.
Eh, nitakuulizia.
Nitajituma, waambie nitajituma. Nitajituma.
So ako na side chick.
Hata wakitaka tufanyie kwa ceiling.
Nani?
The guy.
Wangu?
Eh.
Sahi hapana najua. Sahi najua.
Kwa juu unajua sasa si side chick.
Sahi hakuna. Ninajuanga kukiwa na kama hakuna. Sahi hakuna.
Ulimfanyia nini?
Hakuna. Mi ni Mkikuyu. Hakuna.
Ukishasikia mtu anasema mimi ni Mkikuyu, ogopa. Mkikuyu wa wapi?
Okay, my dad is Tanzanian, my mom is Kikuyu, so eh?
From? From?
Kikuyu from Kiambu.
Chunguza no mko mwerera tifia.
Hi. Hi.
Chunguza.
Ngoja.
Mwanake.
Ah. Ukishasikia Mkikuyu wa Kiambu ama Nyeri ama Murang'a, as a man fear for your life.
Uko sure?
Huyu usicheze.
Yeah.
Dem ako sawa?
Yeah.
Kabisa. You know where she is.
Mgani?
Huyo side chick huyo.
Side chick.
Sahi hakuna.
Huyo ex side chick.
Okay, your ex.
Eh, sahi hakuna.
Lakini ulikuwa unamjua majina yake yote.
Eh. Eh, ni.
Eh. Na kama nyagenya kwao.
Eh?
Ulikuwa unajua kwao?
Hapana.
Nimemuogopea mali yako. Ukisikia tu side chick alitoka kwa picture hivyo.
You know, she did this.
Eh.
I went home for some days.
Eh.
Like I wanted to resume work. June, no, I have like another work.
Work modeling ama eh.
I wanted to resume. So nilikuwa like nasema ninarudi ndio nirudi na huku Mombasa Road kiasi. Akamuita kwa nyumba. Msichana kuja iba laptop yangu. Iba laptop ya kijana. Iba chakula yote.
Ana date wezi na watu wako njaa.
Eh.
Ai,
Okay, huyu dem alikuwa wapi?
sijui anaishi na huku hizi.
Mimi hata nataka kujua umaskini yake amefika. Mtu anaiba chakula.
Huyu dem wa ghetto. Dem wa ghetto?
Yaani ako na tabia tu za kichokora. Like how do you steal food?
Chakula ilikuwa gani?
I understand like mafuta ya lita 5 imeenda, sijui mshere, sijui nilikuwa nimeshaka nimefanya.
Ah, huyu alikuwa pabaya, huyu tumuelewe.
Wewe mali huko wewe.
Can I say the name? I know, let me I even know the name.
Huyu hatuwezi mjudge, alikuwa tu pabaya.
Like hata sijui.
Mtu anaiba chakula.
Ako IG social media nini?
But she's not Kikuyu. Eh?
Ako IG?
Mi sijui, najua tu jina yake.
Lakini pia wewe jichunguze.
Na
Asuli
Imagine chali yako ameenda kutafuta side chick anaiba mafuta na chakula. Na kusaidia tu kufikiria.
huu dem alimjua hata before nijue.
unafanya overthink.
Ah, ni sawa.
Alimjua hata before nijue.
Ni sawa lakini
Okay, walikuwa wanajuana before akujue.
Eh.
jiulize tu.
Like they have ever worked together previously.
So work, work like work, work, work,
Yeah, work work.
work.
Okay. Lakini msichana ungeiba mafuta.
Wewe penye unaenda?
Wamework.
Ungeiba hata kitanda.
Eh,
Wanajuana toto vitu, usimtetee.
kujuana mimi ninajua wanajuana.
Hivyo wamenini.
Eh, hapo sitetei mtu.
Yeah.
Lakini msichana amenidisappoint pia.
Mafuta.
Angeiba hata gas.
No, gas haiwezi chukua, gas ni ile kubwa hivi.
Una advocate. Ni mzito.
Ni ile kubwa.
Angeiba tu hiyo.
Hiyo haiwezi beba. Hiyo hata ataulizwa na security unatoa wapi?
Kwa hizi zingine hakujulikana. Malikuja kama maid.
Ah, wasichana umeona online wanaweka hadi mafuta kwa kasusu wanaiba kwa supermarket. Hiyo ni kitu unauza watajulikanaje?
Lita 5. Oh, 5 liters ni gani? Kale ka kibuyu.
Eh.
Au si mtungi?
Wale ulikuwa unaona wanaweka hadi mtungi ya lita 10.
Ah.
Aliiba hadi jagi ya kuchemsha maji.
Eh.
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 Msichana ulikuwa pabaya. Huyu alikuwa pabaya. Huyu hata tumjaji tena.
Eh. Okay, mlipata hizo vitu zenu?
Alirudisha tu laptop yangu.
Kurudisha. Kwa nyumba.
Akaleta.
Eh?
Akaileta kwa nyumba.
Alipatia mtu wa nduthi hapa Mlolongo, akasema iteremshwe.
Mlolongo.
Akasema iteremshwe.
Wewe ni mlolongo.
No threats, no nothing.
Eh?
No threats, no nothing.
Eh, alirudisha tu hiyo.
Yako tu.
Okay, ndo arudisha, kulikuwa kuna kitu ilikuwa imehappen before.
Si mimi niko na namba yake, si nilimpigia.
Kamwambia rudisha.
Eh.
Ukamwambia tu mambo, rudisha laptop na akaleta.
Huyo akanipigia akaniambia nini yako imerudishwa.
Muogopeni huyu.
Eh.
Lakini msichana umesema ni wa Mlolongo.
Hapana, si wa Mlolongo, yeye ni kukuja.
Ningeamini.
We
Lakini msichana nimekuogopa tu wewe.
Msichana.
from where I sit even me.
Siwezi pigia mwizi tu nimwambie leta laptop yangu na irudishe.
Eh, nairu na wewe si Mkamba.
I'm not a Kamba.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Okay, ingekuwa Mkamba tunge understand. Yote tungekuwa na ini tashwishi. Eh. Na zake hazikurudi mpaka wa leo.
Hapana.
And we are still together. Chunguza pia your boy.
Labda ni huyo boy alimpea huyo semangi aliiba.
Kama gift.
No. No, like
Kama gift. Okay, unaweza ita dem kwangu.
ilikuwa
Alafu ukuje all of a sudden huku umesema unakuja.
You know when he's drunk, he tells me everything. Like mchana alikuwa amenipigia simu akaniambia, "Hey, can you talk with Masi?" Nikamwambia me I can't talk with Masi because like I don't know what goes on with you. Nini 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 nini, I'm not talking to that girl.
Ngoja. Boy anapigia main.
Masi hakuwa na huruma. Aliiba tu.
Meta niko hapa. Boy anapigia main.
Eh,
Main naongeleshe side chick.
Ni respect.
sijui ati kuna biashara nataka tupige na pia yeye anataka kuwa included. Nikamwambia me I'm not talking to her. Yeah, you yeah, do your thing.
Wajua tu kona kwa wife kwa hiyo relationship.
Hiyo jioni, hata sio jioni, the next day saa 6 napata nilipigiwa na the dad, the guy.
The dad of.
Eh.
Nikamcall, nikamuuliza what happened, akaniambia this and this, kuna msichana alienda akabeba vitu zote, sio wewe? Nikamwambia mimi sijakuwa huko since Friday. Nikauliza huyu naye kulienda aje, nikamuuliza, is it Masi? And he admitted it was Masi.
Hii familia inanibamba.
Lakini mnapendana na huyo mtu.
Hii familia inanibamba.
Wanapendana.
Tafute relatives, tuko free. The aunties,
Napenda hiyo ndoa yenyu. You are an inspiration to us upcoming lovers.
I am not married.
you are.
Hiyo ni ndoa. Kama ana cheat na
Na unajua na you are.
mnapigiana hadi na mzazi.
Wewe ulisikia venye Mweni alisema? Mweni wa Bolo.
Sikusikia juu story za Mweni ni mtu mwingine tofauti tu kabisa.
Kwa nini?
So kwa hapo juu ya mapenzi ama investment. Tunamfunga masikio hatasikia, tunamfunga.
Ah,
Hata watch, hata hawezi
Hata watch,
hii hata
watch.
hawezi watch.
hafuatiliangi.
Ah, thank you. Sema tu. Be frank. Investment, love.
Komsi komsa.
Yeah, 50-50.
Ah. So kwako unajipanga.
Yeah.
I love that.
Kwa hivyo ukipata mwingine ako na pesa kumuliko, jua hana kitu.
Yeah, I love that. Keep up with the spirit.
I'm loving this. You are an inspiration to us young people.
Dear ladies,
My sister, umesikia kenye wasichana wengine wanafanya?
tumia hapa.
Jue kama sister yangu unifurahishi vitu unatembea nazo huku nje pia.
Lakini huwezi nini? You cannot allow disrespect because of the cash.
I cannot, I cannot.
Ah, nice. Hey.
Kwani disrespect ni nini siku hizi?
Ile kuitwa kinyesha.
Ah, hiyo ni ingine. Kwani cheating si disrespect?
Ameno. Cheating.
Oh, okay.
What is disrespect?
Kama uko hapo hiyo si disrespect.
Ah, wewe ndio ungetuambia.
Wewe
Wewe ndio ungetuambia.
ndio uko hapo.
Because hadi sasa hujaona disrespect.
Wewe kama uliitwa na nobody na ukaendelea.
Disrespect. Mimi niko na experience.
What is disrespect basi?
Yake asia.
Mimi niko na experience.
Hapana, kama aliitwa nobody.
Kuna kitu ilikuwa inamfuata hapo.
Wewe ulipambwa juu ya nini?
Ngoja, alikuwa Mkamba?
Nilikuwa napewa vizuri.
Unaona?
Mkamba, Mkikuyu, Nyash.
Ni Mkikuyu. Hiyo hata si kwa msa.
Hakuwa nayo?
Nashi.
Basi hizi tabia umetoa wapi juzi trip?
Alikuwa nayo internal.
Hilo la pigo kiimagine kaa iko.
Mentally. Physically uko naye hapa lakini mentally uko na crush.
Yaani uko mechi lakini kwa akili ni Mia Khalifa.
Ah, Mia Khalifa hapana. Akili ni Ambare ama Vera.
Sasa hata kuna eye contact. Juu nini iko?
Hapo kuna demu wa Facebook lakini kwa akili una picture Ambare.
Demo Facebook amemea.
Kumea amemea nywele.
Ndaki brand. Oops.
Okay.
Sio ubaya. Msiseme oh trip yo.
We, okay.
Unataka tusahau story yako ya toxic silly.
Ehe, hujatuambia.
Yangu tu ni kaa yako, ya on and off.
Lakini alikuwa mrembo.
Mkamba.
Huyu wangu shida tu ilikuwa hapo kwa nyash. Huku kwingine alikuwa sawa.
Nyash. Sasa nipatie anaitwa nani? Nipatie shi akiwa ameongezeka kuota kaingine sasa.
Ah, achana na shi, tafuta mwingine.
Nachukua shi. Ufupi.
Huyu mtu kila saa anataja tu demu yangu. Mahali popote tu ashanitajia shi.
Whatever I have.
Akitaka msichana anasema shi.
Nini wewe?
Kama ni matako anaongelea anataja tu demu yangu. Tafuta demu mwingine wa kutumia kama example.
Sitafuti. Sitafuti.
Sifurahi.
Sitafuti.
Nasema kugongeana lakini sawa.
Siendi mbali.
Eh?
Siendi mbali.
Pale nimeanza kuogopa.
Mbona nichoke nikitafuta na uko hapo?
Nimeanza kuogopa.
Na uko hapo ndugu yangu.
Lakini tu niambiane tu kweli. Ah ah.
Sawa, tulidate. Miaka 3. Tulikuwa tunachana miezi 3. Kama tu yako every year. Every year. Around hapo.
Lakini pia breaks saa zingine ni muhimu kwa relationship. Mtahema mtakufa. Mtahema mtakufa.
Mukihema, mnakunywa energy drink and mnasonga.
Ah, ile energy drink ilikuwa inafanya tu sisi tunakuwa huni pale ndani. Hakuna kuendelea, tunaendelea. Kwa hivyo tuende tu break.
We, nyinyi mlikuwa mnafanya nini?
And asi ni mechi tu. Okay, hatukuwa na mechi juu yeye hakuwa nini? Hakuwa into mechi. Mimi ndo nilikuwa into mechi. Mimi nakuwa kijana mbaya kwa relationship zote. But I'm not the toxic one. I am the only one. Just to clarify.
Hata unakaanga tu.
Thank you.
Wewe ndio unakaanga.
I appreciate.
Nikaisikia kwa news kumetokea wameweka picha yako na msichana mwingine ati kwa hii nini kumekuwa na violence. Nitaassume tu ni wewe umetandikwa.
Thank you.
Hiyo nao nitakuwa tu sure.
Very nice.
With no doubt. With no doubt.
So ilikuwa tu kitu ya nini? Kitu ya on and off, on and off. Until nini ili happen?
Usiniulize mimi sijui. Ama unajua? Pia yeye hajui.
Okay, nishamshika akicheat.
Ulimshika?
Na mkiendelea?
Uta choose a good kasusu over makosa kidogo imefanyika. But nilimwacha on that note. But it was toxic. Hii mambo ya kuachana mkirudiana, it was toxic. Like umekaa tu umetulia na mtext, ah hi, anakuja mechi na
Yeah.
Yaani pale hujuangi kama mtaachana kesho ama kesho kutwa.
tumerudiana. Tumerudiana.
Unajuanga tu kuna wakati itafika muende break kidogo. Yaani pale unaishingi tu kwa akili yako iko na stress tu. Tutaachana leo.
But nilijua ni WhatsApp kwangu imeisha finish hakuna. Unaamka tu asubuhi unamwambia ama unamghost. Alafu unamrudia tena unamwambia eh.
Sijaifika hapo kwa mtu yoyote. Hapo mahali nimefika nayo hata siku text. Sijawahi.
Hujawahi?
Sijawahi.
Eh. You're still good basi. You're still okay.
Mi nani?
In terms of love uko sawa.
Mimi sifikangi hiyo phase ya kwanza kukuacha kukupenda polepole.
Eh.
Naamkanga tu siku moja imeisha kabisa. Sasa sitaki.
Sasa lazima kuwe na face.
Sina hiyo face ati oh.
Ushanyimwa.
Eh?
Ushanyimwa.
Si mara moja, si mara mbili.
Ulifanya nini afterwards? Kuna kunyimwa ya ngoja.
Unangoja alale unanyonga. Nini unajipea stress?
Iliyo ya kuomba, iliyo ya kuomba, nimekuomba vizuri ukiwa kwako umekataa. Kuna hiyo. Kuna ingine umekuja kwangu.
Tumecuddle vizuri. Kila mtu ametoana kila kitu. Unangojea nivae, unaniambia una moods.
Ulinyima ukiona CD.
Man. Hey.
Hapana, no, that is bad. That is bad. Like how do you undress someone then?
Ulinyima ukiwa umevaa CD.
Hey. Hii kitu by the way unigonga. Hii unigonga.
Oh. Lakini usijali, hivyo ndio Raila anasikianga kila saa.
Ah.
Usijali. Hivyo ndio anasikianga kila saa. Eh? Munamuonyesha atashinda kura, munamfikisha pale, alafu tena munamnyima. Usijali.
Hey.
Sasa usiwahi uliza yeye anasikianga aje. Ni hivyo.
Anasikianga hivyo.
Unajua hata nilimwambia nga, au sawa, eva tu nguo toka.
Enda home.
Mimi nikanyonga asidi yangu safi.
Ulinyonga ukiwa umevaa CD.
Utatoa unakuwa umetumia, siwache ujinga.
Kijana, you are weird.
I'm not weird. Okay, kama ni Mungu kufanya.
Ah, mi itabidi tu amenipea. Sitaki kujua ataniambiaje, lakini itabidi tu amenipea. Uruhusu hadi nivae hii. Itabidi umenipea.
Umengoja nimekutana ni vizuri. Mpaka umeniwekea the worst part. Uko ready, yes, uko on. Uko on.
Jichunguze, shida sio msichana.
Shida ni yeye.
Eh.
Ni yeye si mimi. Ah.
Shida ni wewe.
Na nini? Si nimekwambia all this time akuangi like active. Mtu anakuonyesha nini? Anakuonyesha mechi kama quick. Ni manzi yako.
Nimeelewa sasa mbona uliamua kuenda na paka.
Wewe shinzi.
Nimekuelewa sasa. Hata mimi ningekuwa ningeenda tu hiyo njia sasa. Juu hiyo ni mbaya.
Usikue mimi.
Hiyo ni mbaya.
Usikue mimi.
Hiyo ni mbaya. Nimekuhurumia. Nimekuweka kwa mawazo.
Wewe nihurumie, mimi nihurumie huyu.
Nani?
Ah, mi sifai kuhurumiwa.
Ah, huyu hahitaji huruma huyu.
I know how to take care of myself and yeah.
Kishasikia msichana anasema I know how to take care of myself. Wachana na yeye.
Uko na marafiki?
Mimi sina marafiki na siwataki.
Yeye ndio hao marafiki.
Okay, si madem, maboy. Yeye unafikiria una search hivyo. Okay, uko na kama mtu.
Hata kuharibu ndoa yake.
Wewe nyamaza. Si amesema hataona.
Mimi am not married bwana.
Eh.
Hmm?
Clarify. Clarify.
Haya, ongeeni basi.
Kamutu aje? Kaka sini kilink. Hapana. Hapana.
Kwa sure.
Eh.
Lakini mbona watu wako sneaky links?
Mimi I am allowed. In that situation you are allowed to do that.
Mimi.
Mimi in that situation I was in, you are allowed to do that.
Wewe uko kwa relationship, kwa hivyo hiyo si sneaky link. Mtu anakuacha uvae CD anakunyima.
Hiyo ni
Huyo si relationship uko hapo. Huyo chunguza, labda ni lesbian pia.
unaweza fanya hivyo.
Aje?
Like ume turn on boy alafu all of a sudden
Inalingana venye nimekuweka hapa.
boy yako.
Venye nimekuweka hapa kwa akili.
Eh, okay.
Ina depend.
Very nice. Kwa hivyo kuna kamtu basi. Kuna options.
Hakuna kamtu.
Kuna options.
Hakuna kama mtu, kuna mtu.
Ah.
Hakuna mtu. Hakuna mtu.
But
But
in case of anything, thank you.
yeah.
Kuna mtu.
There is always that emergency person for.
Kuna mtu. Kuna mtu.
For ladies.
Kuna mtu. Hauna? Ah, yako nakuelewa. Yako kwa sawa, yako nakuelewa. Eh, usichome.
Sina.
Usichome.
I feel,
Sina.
Usichome.
oh yeah.
Sina.
I get you.
Usichome.
Kwa hii maisha sijaona mtu loyal kama mimi.
Before uoe. Before uoe, wewe yako tunakueleweka naye. Unakosa je backup plan?
Eh? So utakuwa je backup plan na kila mahali mnaenda mko na yeye.
Si wewe. Kauja as long as hujanini kitu mahali hujapeleka kwenyu hapa. The same way amesema she's not married.
Lakini kupeleka mtu kwa kwenyu haimaanishi mumeoana.
For the first time nimeona dem akiwa honest.
For the first time unatembea na kina nani?
Watu kutu, watu wananivalisha tu CD alafu wanatoka. Watakunicheat nikiona. Alafu wananiambia kwanza alifanya alizimanga simu akanidanganya imezima. Mimi si niko na charger. Ati ya ingiangi nini charger zingine.
Wait.
Kama liko Mungu anakuona.
Yaani kutoka leo sitaikuuliza mbona una nini. Sitawahi.
Yaani the more I talk, the more you understand my pain.
I understand that is trauma.
The more you stop judging.
That is trauma. Hata mimi ningekuwa wewe, I swear.
Ngeni na paka.
Ni hivyo.
Lakini paka ni supporting system.
Ate paka?
Supporting system.
For what? The relationship.
No.
The dick. His dick.
Chana huyu.
Paka is a supportive? For what?
Emotional.
Oh.
Like si overthink.
Ina depend pia ni paka gani.
Eh, ni gani unaongelelea?
Si overthink. Kule ziko na type.
Ah.
Unangoja, unajua type gani?
Unajua mbili.
Gani?
Kuna ule mnyama na kuna hii ingine.
I do both.
Lakini kuna moja ikutaki.
Eriko.
Sasa hiyo ingine, si yenye uko nayo, the other one.
Eh. Oh, me love dogs, big dogs.
Haya, nyoka ndio imtaki.
Sipendi tu vitu tudogo.
Hapendi chihuahua. Unaona?
Yeah, sipendi chihuahua.
Lakini alikuwa nayo.
We are not talking about dogs hapa. Huyo ongelee umbwa.
Niko hapo, niko hapo.
Ninaongelelea umbwa.
Niko hapo.
Ongelee umbwa.
Mimi niko kwa pet.
I am there.
Mambo na big dog na small dogs
Mimi niko kwa pet. But
Naona chihuahua ilimlemea.
auongelee umbwa.
I can't with hey, kizungu imeenda kwao. But I can't withstand kuangalia nini a bulldog. Naonanga ikikaa.
Haizi, she cannot do wababas.
Pia bado hatuongelei wanyama.
She cannot do wababas.
So unajua bulldog inakuwa na hii nyama mrefu ya hapa.
Yeah, I don't like that nini.
She cannot do wababas. Una light note. Unaweza kuwa na mbaba?
Ako wapi?
Unaweza kuwa na like can you ukiweza tafuta unaweza nini?
Nataka. Hii ako wapi?
That's a yes.
Hey.
Cha muhimu ni kenye anakupea.
Yani.
Pesa.
Yeah.
Ah.
Bora pia unampea vizuri.
Uh-huh.
Lakini omba upate mbaba mwenye si mgonjwa.
Mwenye ako na game. Okay, mwenye ana game.
Mambo na game na mambo mingi wacha. Apate tu mwenye ni healthy.
Na nitampata wapi? Nitampata wapi?
Tafuta tu. Ende unaona huyo boy huyo tu ako tu hapo like umeshaletewa baraka hivi. Wewe umelalia masikio.
Wewe.
You have second thoughts.
Oh. Ah, hapana. Hapo sitaki.
Na natafuta mtu wa kunipeleka klabu ya mastripa.
Unataka nikupeleke wapi?
Kuna plug.
Bora tu ni klabu iko na mastripa. Na nikiongelea stripper naongelea experience strippers.
Hiyo picha. Eh, tuendelee.
Stripper, tuko hapo kwa stripper.
Okay, sijielewa. Meaning ya kwenda kulipia club uone strip inakuwa gani?
Haulipiangi.
Ukishanunua drink. Si ndio? Ama okay, naweza ingia hivyo bila kununua kitu nione tu strip.
Si unanunua drink. Na utaandikwa na mabouncer.
Acha malizie.
Okay, it goes like this. Unaingia.
Take notes.
Unaingia.
Nimeingia.
Unatake kenye unatumianga drink.
Soda.
Nimetake.
Alafu mtu wa kukuja na kuja na kuuliza kama uko na dhao, unachukua loose, unapeana loose. Like unapeana imeshikana, unapewa loose.
250-50.
Kama ni dhao unapewa.
Na nimepeana.
Yeah.
250-50.
Ama 100 100 ama 200 200, it depends with the pocket. Dem akikuja hapo kwa chuma anazunguka, anakuja unamweka hapa, anakuja mna dance kidogo, pengine unamweka kwa haga hivi, pengine unamweka hivi, pengine hata unaweza mweka hapa.
Ongea na experience.
Yeah.
Niko na haja na hiyo experience uko nayo. Kuna hiyo experience unaongea nayo. Hiyo ndio niko na haja nayo.
Ehe.
So afterwards we nyamaza.
Tell us more.
Mm.
Afterwards, after that
Eh?
Wachana afterwards.
So unatoka
we
Tuko hapo kwa
unaenda unakaa chini.
nyamaza.
experience yake.
Ehe.
Hiyo experience yako.
Mhm.
Ni kwenda umeenda. Umekuwa stripper.
Acha kuniangalia.
Ama uko na marafiki nauliza tu.
Niko na marafiki. Yeah.
Marafiki wanaweza kuwa ni wewe pia.
Yo amesema ana marafiki by the way.
Nimesema. Ah! No, but
Mjichota.
Ukishawekwa pesa.
Ehe.
yeah.
Sasa tumekuweka pesa.
So ukimaliza kudance, so umeenda umeketi, umenieka, umeenda umeketi.
Wewe ukimaliza.
Ehe.
Nimekuweka pesa.
Sina mimi like time yangu ikiisha naenda na keti.
Ah.
Najitoa hizo pesa zangu na count.
Yaani nimembao tu alafu
Kuna happy ending.
nikitaka.
Why my friends don't tell me that? Sijui.
You.
You yourself.
Yeah? No, sio picha nimekuonyesha, huo ni beshti yangu.
Ah.
Si yeye ananiambianga.
Leave alone the friends. Hauna, you don't have friends.
No. Me, I'm not a dancer.
You don't have friends.
I'm not a dancer.
Strippers sio dancers.
Au ni nini?
Matanons.
They are just strippers. Pale hakuna kudance, wana dancingi.
Ndio mmefanyia mambo yangu nime.
Wewe umekuja tu hapo nipandishe kutu.
Amepanda hapo kuonyesha variety.
Watoze umbao.
Nikupee pesa.
Watoze umbao.
Yeah.
Mbona asimbao?
Yeah, from experience.
Oh,
Yeah.
guy. Yeah, they do. Kwani?
Lakini mbona asimbao?
Mhm.
Ile tu haitambao for long.
Kazi imeisha. Oh. Kwa hivyo anaweza dansia like a young guy.
Yeah.
Na kukula kwa nini mimi?
Okay, unanipeleka huku lini?
See, we are approaching the weekend. Ndio sasa ziko active kutoka leo ni Thursday. Kutoka leo hadi Sunday. But Sunday kukuangi na watu wengi juu watu wanakuanga kazi.
Umesema thao.
A very good day. You go and experiment all the asses you want.
As we said,
Hey. Kwa hivyo maisha ni mzuri hivyo, ni sisi tunajilimit.
thao.
Thao tu.
Lakini thao ni pesa mingi. Acha kusema thao tu.
It's not 1,000. Like there are clubs wenye watakufanyia huwezi dansia ati kwenye watu wanakunywia. Kwenye watu wanadrinkia.
Kuna zile private.
VIP.
Yeah, you pay 3K you enter huko.
Ah, mimi nataka hiyo VIP. Sitaki hii ingine public.
Lakini wewe peke yako hapo kuna mechi.
Yeah, we peke yako. No, wengine pia watakuja wakae kwa kitu, kuna kitu kama hiyo hiyo side, hii side na hii side.
Na mechi wewe niko ulirogwa.
Pia Habana sijui nilisikia kuna yenye inaitwa sijui Red Room. Kuna mavitu maajabu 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 inafanyika huko.
Ha?
Yeah, I'm yet to go to Habanas and see that.
Ah.
Bado sijaenda.
Tunaenda Habanos wadau.
Sijui ya kuita siku unaenda.
Tunaenda. Tunaenda. Shida ni mimi nakwanga na vita na mabaunsa. Sijui mabaunsa wanatakanga nini na mimi.
Okay, so nikitaka vizuri venye nataka vizuri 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 kabisa. Nafaa kwenda na how much?
Well, kama 50. Ini.
Ndugu yangu nataka sherehe za dunia na una pesa. Tulia utafute pesa.
Kumbe anasa niko.
Tulia utafute pesa.
Anasa is very expensive.
Tulia utafute pesa. Na shida nikiwaambia hivi kila saa. Anyway.
Na shetani yako broke.
Anyway. Mtu yote anataka furnitures, either leather seats, kuna marble tables, kuna yani viti ziko hapa ndani ni top class. Tulisema pia hapa kuna ile masaibu ya kusumbuana na fundi. Oh, fundi ulimwachia pesa amezima simu. Oh, unaendea kiti yako unaambia huyo fundi hata afanyangi kazi hapa, tulimfuta. Hapo ukitaka ni shelves, ukitaka ni TV stands, ukitaka ni dressing tables.
Dining tables.
Kuna viti niliona nilisikia zinaitwa love seats. Kuna watu kama sisi wamejiaminia kwa hii maneno.
Ile za mechi. Ah.
Ukitaka ukuta yako iache kukaa tu fua, unataka kuwa na decorations hapa na pale. Uko na watoto, unataka ukuwe na kitanda moja ambao wanaweza share juu huna space kwa nyumba, lakini unataka kitu mzuri. Kuna kitu inaitwa double decker beds. Kuna mattress mzuri sana. Yani here things are top notch. Na tunasema hapa vitu ni most things here are imported. So tembea hapa iHome Furniture, wako hapa Cabanas. Mahali panaitwa Krona Park. Customer service pia ni legit. Kuna transport na after services. Na pia social media zao wanapatikana at iHome Furniture. Na tukifika hapo, wacha mimi niende nipeleke strip club. Niko na 1000 yangu safi.
Na hiyo yote umesema hujawapea kitu, hujawapea one useful information.
Tupe.
Au hujawaambia, do they offer transport if you purchase?
Yeah, wanakufikishia kwa nyumba. Na si kukufikishia tu. After wamekufikishia, baadaye watakupigia kuulize vitu zako zilifika sawa, zimetoshea ama unahitaji exchange, kuna kitu ilidamajiwa na watu wetu wa transport.
Ilitoshea.
Yeah, kuna after service na kuna transport yenyewe pia.
Thank you.
Yeah. Nipeleke strip club sasa.
Twende, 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 twende.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.